President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto were in Nyamira County to launch a raft of development projects.
Wasalimie watu wa Kebirigo.
Thousands of jubilant wananchi thronged all the venues where the president visited, advancing a platform for the head of state to address them.
Ya milioni 800 katika hiyo hospitali.
President Kenyatta took the opportunity to tell off the opposition on their agitation to remove IEBC commissioners from office, saying the law to do so must be followed.
Hata wale ambao wanatuambia hawataki IEBC, hiyo ni sawa, ni haki yao, lakini watembee na wafuate ile ratiba ambayo iko katika katiba. Hakuna haja ya kuja kumwambia mtu ya Nyamira kwenda ukapigwe na tia. Hiyo ni ya kufanya nini? Tumia ile iko hapo, fanya petition, mupeleke bunge, mujadiliane huko. Mkisema IEBC ivunjwe, ivunjwe. Nani ako na shida?
The head of state also made it clear that he has no powers over IEBC and the tenure of its officials.
Katiba ni ya Wakenya na sisi zote tuko na jukumu. Mpaka mimi nikiwa rais lazima niheshimu hiyo katiba na niheshimu sheria ya nchi.
He said the opposition had abandoned the law and the constitution by enticing people to riot and destroy property of Kenyans.
Lakini hakuna haja ya kulete vita ati ndio ni njia. We have a constitutional way of doing these things. Na jameni, katiba hiyo ilipitishwa na Wakenya.
Ile barabara tulitembea wakati mmoja ya mass action na maandamano na watu kukorofana, baadaye ikatuletea maafa. Hiyo barabara tunasema hatutembei tena.
The president later met the elected leaders of Nyamira at the newly established Ekorubo Geitai Technical Training Institute, which has been built and equipped at the cost of 500 million shillings. Samson Kitavi, Channel 1 News.